Njoo kesho kutwa, miezi miwili, miezi mitatu. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Morowasa na mamlaka zote za maji nchini, ndani ya siku 7 mwananchi anapotaka kuunganishiwa maji aweze kuunganishiwa maji. Haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Morogoro, ukisoma tenzi za Rohoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha Wizara ya Maji. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Aweso. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge, Waziri wa Kilimo.
Morogoro oye! Nyosha mkono kama unamwelewa Mama Samia, usiponyosha we mchawi. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia afya njema na sisi kuwa hapa siku ya leo. La pili, nitumie nafasi hii kwa niaba ya wakulima wote wa nchi yetu kuendelea kukushukuru kwa sapoti unayoipa sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, mkoa huu wa Morogoro ni mmoja kati ya mikoa yetu ambayo ni wazalishaji wa chakula katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, msimu wa 23-24 pamoja na mafuriko walioyapata baadhi ya maeneo ya uzalishaji kwa maana ya wilaya ya Kilosa na baadhi ya maeneo ya Kilombero, Ulanga na Malinyi, Mheshimiwa Rais, wamezalisha jumla ya tani milioni 1.5 ya mazao ya chakula wakati mahitaji yao ni tani zisizozidi 680,000. Kwa hiyo mkoa huu na ziada ya chakula ni moja kati ya mikoa ambayo kama taifa tunaitegemea sana katika eneo la chakula. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, serikali yako ulipoingia madarakani mwaka 2022, kama alivyosema mkuu wa mkoa, mkoa huu na mji huu wa Morogoro Manispaa ndio kitovu cha viwanda vingi vinavyochakata mazao yanayotokana na kilimo. Mheshimiwa Rais, uliwaahidi wana Morogoro mwaka 2022 kurudisha uzalishaji wa kiwanda cha tumbaku, na leo umeenda kuweka jiwe la msingi kiwanda cha sigara ambacho kimerudisha ajira na uzalishaji wa sekta ya tumbaku. Tunakushukuru sana. Ajira zinazotokana na maamuzi yako ni jumla ya watu 12,000 mpaka kufikia mwaka kesho mwezi wa 6 katika miradi hiyo miwili. Lakini nataka niwape habari njema wananchi wa Morogoro. Mnakifahamu kiwanda cha Morogoro Canvas kwa muda mrefu kimefungwa. Nataka niwahakikishie kabla ya mwaka kesho Disemba kiwanda kile kitakuwa kimewaka na kitaanza kuzalisha nyuzi za kufungia tumbaku ambazo kama